Usagaji hapana. Hii dhambi hatukubali. Hata kama watapatikana watu wanachukua misaada yao huko nje, wanataka sisi tuanze kuabudu ushoga na kuabudu hii misaada na kutii, potelea mbali misaada yao ikae huko, sisi tubaki salama. Hatuhitaji misaada kwa stahili ya ushoga, kwamba tukubaliane na ushoga. Hatuhitaji misaada inayoambatana na usagaji. Hatuko tayari, hatuko tayari na hatutakuwa tayari. Kama Bwana wa majeshi aishivyo, hii dhambi na ilaaniwe, ushoga na ulaaniwe, usagaji na ulaaniwe kwa jina la Bwana wa majeshi. Wameingiza leo hata kwenye hivyo ving'amuzi, tayari wameshavamia ving'amuzi, wameingiza hivyo vitu huko pia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwenye filamu humo, kwenye vitu mbalimbali humo, unakuta tayari wameshapenyeza humo. Sasa naomba, wameingia kama wanawasaidia watu. Hamjasikia hayo mashirika Twaweza? Sisi kwa sisi sio yapo mnayasikia. Na kama huko huko naomba ujiondoe haraka sana iwezekanavyo, kama ni mshirika wa mahali hapa. Jamani, amina. Vinginevyo wafundisha ushoga na kunasa watu kwa ushoga walioko kanisani ili wapeleke kwenye hizo roho za kimashetani. Naomba jua inawezekana marafiki zako wako huko. Sikiliza, ni heri tufe masikini lakini kuliko tukakufuru Mungu. Amen. Amina. Na hiyo ni sawa. Na niombe sana rais wetu mheshimiwa, mama yetu Samia, liangalie jambo hili pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, vyote viko humo ndani. Liangalieni jambo hili. Wizara nyeti za mambo ya ndani, wizara ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, naomba iangalieni mambo haya. Nchi hii ni mali ya Mungu. Tanzania ni mali ya Mungu. Tanzania ni taifa la Mungu. Simamieni yale ambayo Mungu anataka muyasimamie, ili taifa lisiingie kwenye uovu na kwenye uharibifu na laana hii ambayo hatutajinasua. Haleluya. Naomba simama mahali ulipo. Kwa rehema za Mungu ndani ya taifa letu la Tanzania, na tuikatae roho hii ya mashoga ambayo imeibuka, yani kutoka kuzimu kwa kasi ndani ya taifa letu la Tanzania. Tulikuwa tunasikia mataifa mengine huko ya nje, mataifa mengine ya mbali, lakini leo kila kitu kimekuwa waziwazi ndani ya taifa letu la Tanzania. Watu wanafanya masherehe usiku na mchana. Mungu wetu, wewe ni Mungu mkuu. Tunaliweka taifa letu kwako. Umetubarikia Tanzania kwa namna mbalimbali. Umetupa neema nyingi katika taifa hili ya Bwana. Umetupa heshima ya kuwa Watanzania na kuishi ndani ya taifa hili. Na hii nayo ni heshima ya kipekee. Taifa ambalo Mungu umelibarikia kama ulivyobarikia taifa la Israeli. Taifa hili Mungu umelitazama miongoni mwa mataifa duniani kama ulivyotazama taifa lako la Israeli. Baba Mtakatifu, tunaliweka taifa hili mikononi mwako. Tunaungama dhambi hii ya Bwana ambayo imelikabili taifa letu. Na wako wengine ni viongozi wako humo serikalini, wengine ni viongozi katika taasisi kubwa, wengine ni maprofesa, wengine ni madokta, wengine Bwana ni matajiri wakubwa ndani ya taifa hili, lakini ndio ambao wanafadhili masuala ya ushoga. Wengine Bwana ni watu ambao kwa nje wanaonekana ni wa heshima na wana heshima katika taifa hili, lakini wametumbukia humo, wanafadhili vikosi na vikundi hivi vya kuharibu vijana wetu, vya kuwahasi vijana wetu, vya kuwafanya wawe mazezeta katika swala zima la ushoga na usagaji. Mabinti zetu, wanawake na wanaume, Yesu tuhurumie, tusamehe dhambi hii. Taifa la Tanzania twajikabidhi kwako, twajiachilia kwako. Yesu tuponye, Yesu tuokoe na uovu huu wa Sodoma na Gomora na dhambi hii ya Sodoma na Gomora. Bwana, tunakataa roho ya ushoga ndani ya taifa la Tanzania, tunakataa roho ya usagaji katika taifa la Tanzania, haitakubalika. Na kwa sababu Bwana, katika maneno yako umekataa mwanamume na mwanaume kuoana, mwanamke na mwanamke kuoana, umesema watakaofanya jambo hilo walaaniwe. Nasi tunaulani ushoga ndani ya taifa la Tanzania, Kristo. Naomba Bwana Roho Mtakatifu tusaidie, utuhurumie, uliponye taifa letu, ponye rais wetu, mpe msimamo katika hili, mpe macho katika hili. Bwana wa majeshi, namleta waziri mkuu mikononi mwako, namleta Philip Mpango makamu wa rais mikononi mwako, namleta Bwana Mtakatifu wa majeshi, vyombo vyote vya ulinzi na usalama mikononi mwako Bwana, katika jambo hili kila mmoja akasimame kwa nafasi yake. Bwana wa majeshi, kutokuruhusu dhambi hii, roho hii kutamalaki ndani ya taifa la Tanzania. Hata maeneo yale yanafahamika, mahali mle wana ushoga yanaeleweka na yanafahamika. Bwana Yesu, ninaomba kila kitu kikao peupe kwa jina la Yesu Kristo, na hata bunge naliweka mikononi mwako, wape neema na macho, wakaende bungeni wakabadilisha hata sheria, wakatunge sheria zinazoweza Bwana zikadhibiti haya pia kwa ajili ya kuhakikisha taifa